Sehemu zote, mtaniona sehemu zote kwa sababu mimi nafanya kitu kwa sababu ya watu. Biashara yangu ni watu na watu ndio ambao wamenipokea. So chochote ambacho naona nakitamani nikifanye, nitakifanya tu tena kwa usahihi kama ambavyo ninavyofanya vitu vingine. So right now nimeona watu wengi wana request kuniona, kunisikia katika tofauti na mapiano, watanisikia pia, sio muda. Yeah.
Sasa na vipi kuhusiana na hii show inayoendelea sasa hivi la tamasha la Wasafi Festival, ya Wasafi Festival, tumeona ile platform hatuja kuona na watu tunatamani tukuone kwenye ile platform kwa saizi, mashabiki tuliokuwepo tunaupenda mapiano na mziki wako Chino Man, unaizungumziaje ile festival?
Yeah. Kwanza festival ni kali, nisiwe mnafiki na nisiongee uongo wala nisiongee vibaya. Festival ni kali, imechangamka, lakini pia mimi pia nipo mmoja hapo alinicheki na nitakuwepo. Nisije nikawapa ubaya kwa kama sija. Unajua kuna watu wengi pia nimeona wanauliza Chino sio nini. Nisiwape ubaya watu, watu wamenicheki na wamecheki watu wote wawepo. So mi pia mmoja wapo na nimekubali, lakini namalizia vimeo vyangu, wataniona kwa show zijazo pia kwa sababu bado ziko nyingi sana.
Ya, na kingine nataka niguse swali hili la muhimu sana.
Yeah.
Chino, tunaona kila Alhamisi, Jumatano, Jumatatu, yani wewe ni mtu wa show.
Yeah. Yeah.
Hivi unapata muda gani wa kupumzika, wa kulala, kurelax? Kwa hiyo unapata huo muda?
Ni kiukweli nakosa, ila naamini soon katika kutafuta kaka, at least Mwenyezi Mungu mimi kaniweka katika kupata riziki hii nzuri ya kila wiki. Kuna watu hawalali kama mimi na ni riziki ya mwisho wa mwezi. So mimi sioni kama kuna sababu za kujionyesha nimechoka, na ndio maana bado napambana. Ukifika muda wa kupumzika nitapumzika, sio muda, lakini right now nahitaji kumove, nahitaji kuendelea kupambana. Mwenyezi Mungu kanipa riziki, sitaki kuiacha, niendelee kuichukua. Nitapumzika na nitajiwekea tu muda wa kupumzika vizuri. Yeah.
Na Chino Wanaman, hili swali kidogo la kizushi.
Yeah.
Tujawahi kuona bebe yako. Yaani sijawahi kuiona bebe yako. Bwana Chino Wana Man.
Yes.
Yeah. Hebu tuambie kuhusiana na mahusiano. Wamefanya siri sana.
Kiukweli mimi sio Anis, niko vizuri, mtoto wa kiume nimekamilika, ila nataka siku ambayo naweka wazi mahusiano yangu niwe ni mahusiano ambayo nimeoa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sheria zake ametuwekea hizo, na mimi sitaki ni disappoint. Nilimuomba Mwenyezi Mungu anijalie riziki niweze kuishi maisha mazuri, akanibariki, familia yangu iishi maisha mazuri, ananibariki. So lazima na mimi pia nimbariki kwa kuonyesha nimeheshimu kwa kuoa pia, au sio? So taoa na watu ndio watajua mahusiano yangu.
Na juzi nilipita pita kwenye peji zako za social media, nilikuta unamtunza mama hela huku ukishangilia kwamba amepika ubwabwa.
Yeah. Yeah.
Je, tuelezee ule ubwabwa ulikuwa namna gani na mboga gani aliupika ule ubwabwa?
Mimi ni mtu wa Ifakara Morogoro. So napenda sana bwabwa ukipikwa vizuri na kisamvu na nyama. Mama alipika nyama, kisamvu. Nakumbuka maini ya nini ya kuku. Maini yaliunga. Noma sana, ilikuwa noma sana. Ilinifurahisha kwa sababu napata shida kula. Kile chakula nilikula nikajikuta nimekula, alafu nilikuwa nimetoka Bukoba kwa sijapata chakula kizuri. So ili ni surprise kwa sababu nilijikuta nimekula kinoma noma, au sio bwana? Na nikashiba vizuri. So nakuja kuuliza ndo naambiwa mama. Ili ni surprise kwa sababu sijala chakula cha mama pia muda mrefu sana. Kwa nilifurahi kupitiliza, yeah.
Na mama ushampa zawadi za kutosha sana.
Yeah.
Lakini kwenye zawadi ya juzi tukata tujue sisi mashabiki wako ulimpa kiasi gani, kiasi cha kwamba bwana tuliona tunatunza, unatunza, unatunza, kile kilikuwa ni shilingi ngapi yani?
Siwezi kuongelea ila nilimtunza mamangu hela nyingi kidogo na fly. Nilifurahi, nilitaka na mimi nilifurahi tu, yani niliamua tu mimi mwenyewe. Yeah, kwa hiyo siwezi kuongelea kiasi gani.
Ya, na Chino Man, tunaona katika kazi zako umewachukua madensa ni wengi sana. Una madensa wengi na una respect. Unaweza kutueleza vipi kwa wale watu ambao wanafanikiwa, umeona, bila kuangalia hawa watu waliokuwepo nyuma yako? Kwa sababu naona una kundi kubwa kiasi cha kwamba kila ninapokwenda wewe nakutana na kundi lako kubwa. Kwa wale watu waliofanikiwa, je, unawashauri nini?
Hii mimi ndio maisha yangu nilikuwa naishi before hata kwa hapa. So wewe unashangaa kwa sababu sasa hivi ndio nimeshakuwa katika mainstream na watu wananiona, lakini mimi nimeanza kuishi na watu kabla sina kitu. Na ilikuwa ni ndoto yangu siku moja nipate kipato zaidi niweze kuendelea kuishi na hawa watu kwa furaha, niweze kutamani kile ninachotamani kukifanya niweze kuwafanyia.
In short, kama unavyoona familia zao pia naziangalia. So namshukuru Mwenyezi Mungu, sioni gharama na sioni kitu chochote ambacho kinanikosi kuhusu kufanya hii.
Tutegemee nini surprise inayokuja kwa sasa hivi katika muziki wa Chino Man?
Tegemea watu surprise nyingi ikiwemo EP ambayo ina wasanii international pia, lakini pia vitu vingi vinakuja, mziki pia, kubadilisha mziki, wataniona nikiwa naimba mziki wa aina nyingine. So I'm so proud for people kwa sababu wao ndio watu pekee ambao wamenifanya tumekuwa hapa, mimi na marafiki zangu tunaishi kwa furaha na familia zetu. So I wish one day tutafika zaidi ya hapa.
Asante sana Chino. Asante sana.
Asante.
Sawa.